Kulikuwa na mke mmoja ambaye kila siku alikuwa akigombana na mume wake. Siku moja mume alilala na watoto wao, lakini mke akaamua kwenda kwa familia za jirani kuomba ushauri juu ya nia yake ya kuachana na mume wake. Alipofika katika familia ya kwanza, akiwa bado nje ya nyumba, alisikia wakisema, "Mungu, tusaidie tupate hata chakula cha usiku." Alipoendelea hadi familia ya pili, alisikia mama akiwaambia watoto wake, "Leo baba yenu ataleta chakula, msihofu." Katika familia ya tatu, alimsikia mjukuu akimwambia bibi yake, "Samahani bibi, sijapata dawa zako kwa kuwa sikuwa na pesa." Alipofika kwenye familia ya nne, mama wa nyumba aliwaambia watoto wake, "Laleni, baba yenu hayupo, lakini Mungu atawalinda." Mke yule aliguswa sana. Aligundua kuwa familia nyingi jirani zilikuwa zinakabiliwa na changamoto kubwa zaidi: ukosefu wa chakula, pesa, ulinzi na hata afya. Wakati huo akatambua kwamba yeye mwenyewe alikuwa akigombana na mume wake bila sababu za msingi. Alirudi nyumbani na tangu siku ile akaamua kuishi kwa heshima na mume wake, akiepuka ugomvi usio wa lazima. Funzo: heshima ni nguzo muhimu katika familia.